Na joto ilikuwa donda linachemka, likampa tabu kweli kweli, lakini baada ya muda likapoa, alhamdulillah. Alipopoa tu mzee wa Ramadhani tayari Ramadhani imeingia, kafunga siku ya kwanza, akawa hayuko hai wala maiti, yuko baina baina, la yamutu fiha wala yahya. Naam, hayuko hai wala hayuko mauti, taabani. Alhamdulillah, kwa tabu akaifikisha jioni. Siku ya pili mchana akaonekana na shekhe wake kachangamka changamka kidogo. Shekhe akamtania akamwambia, naona saumu tayari umezoea. Yeye nimezoea. Akamwambia, lakini kila nikikuangalia naona kama hukufunga leo. Akamwambia, shekhe, ni kweli nimekula, lakini nitaka nikupe siri. Haya, siri gani? Uislamu ushanishinda, mie ninatoka. Wakati wa Jafar Numeri yule katangaza sheria ya Kiislamu, utatoka kwenye Uislamu kirahisi? Akamwambia sawa, hamna tatizo, ukitoka unakatwa kichwa. Akasema Mtume, jamani, Uislamu ni mgumu, ukiingia kwenye Uislamu unakatwa chini, ukitoka unakatwa kichwa juu. Jamani, ni hatari hii ni hatari. Ikabidi astahimili hivyo hivyo. Kwa hivyo jambo la tatu ni kwamba ni kuwaambia Waislamu kwamba ikiwa nyinyi ni umma bora kuliko umma zilizopita, mnalazimika ibada hii muichukue zaidi bora nyie kuliko wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambiaje? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmefanywa kuwa umma bora kuliko umma zote zilizotolewa kwa watu. Nyie ni umma bora. Kama ni bora, basi nyinyi mufanye zaidi ibada, mushindane. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika hilo na washindane wenye kushindana. Na kweli masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakishindana katika kufanya ibada, mpaka wengine wakaona wanashindwa, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahaba ahlu duthur bil ujur, sallu hum yusalluna kama nusalli wa yasumun kama nasum wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Anasema matajiri wameondoka na malipo yote hawakutuachia, kwa sababu wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga, lakini baada ya hapo wanatoa sadaka katika mali zao zilizozidi matumizi yao, si hatuna. Mtume akawaambia, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, anampa anayetaka, lakini nyinyi msitoke, endeleeni na ibada. Kwa hivyo ni sababu tatu hizo. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Sio huenda, sio litaraji, kwa kutaraji mumche Mwenyezi Mungu, hapana. Ataraji inakuwa ni pale ambapo inatoka kwa binadamu. Mwenyezi Mungu hatarajii chochote, kwa sababu kutarajia kitu, ukisema natarajia nitapata mtoto, maana yake ni nini? Huna uhakika. Anaweza akazaliwa mfu, anaweza mimba ikatoka kabla, na chochote kinaweza kikatokea, si ndivyo? Kwa hivyo una shaka, lakini Mwenyezi Mungu ana shaka na chochote?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.